Inabidi tung'are lakini vaya. Unajua unanielewa sijui? Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Mambo, uko salama?
Poa. Niko salama.
Tumekuwa blessed na Lavie. Au nimekosea jina?
Ah, hujakosea.
Karibu kiti bwana tuongee.
Asante.
Kama niko right inamaanisha kwamba tuko vizuri.
Sana.
Inakuwaje, umesafiri au uko Nairobi tu? Nilikuwa nafikiria umesafiri kutoka.
Nimesafiri.
Umesafiri bwana. Ya, kwa sababu nimemsikiliza huyo producer wako.
Yeah.
Nimemsikiliza kwenye hits nyingi sana. Lakini mostly ni wasanii ambao wanatoka kule Kisii.
Kisii.
Anaitwa Gusto ama nani?
Producer Augusto, big up.
Gusto. Au jamani mkali sana. Mimi namkubali by the way.
Nashukuru sana.
Ukipatana naye mwambie nimemkubali sana. Anafanya kazi nzuri, anafanya wasanii wanafanya vitu vizuri. Unajua producer pia ni part.
Part of us, yeah.
Si ndio?
Yeah.
Huwezi ukafanya vizuri bila producer. In fact producer anaweza kafanya ufanye vibaya.
Kweli.
Sio?
Kweli kabisa na
Kwa watu kama hao inabidi tuna appreciate kazi ambayo wanafanya na nini. Na vile inakuwaje, karibu bwana, acha tupige story. Watu wajuane bana, shabiki akujue, nikujue, Riza kujue.
nashukuru sana.
Tusikilize ngoma, maisha yaendelee, sio?
Ngoma hatari.
Umetuletea nini leo?
Nimewaletea habari njema.
Ehe. Ngoma mpya nini?
Si ngoma mpya ndo hii tumecheza.
Si ndio? Baraka kabisa hiyo, tunabarikiwa.
Kabisa nashukuru.
Gospel unaielewa sana.
Kipaji.
Kipaji hiyo.
Yeah.
Hiyo si eti kwamba tuna force na nini, hapana. Hiyo imekuja tu peke yake. Na umeamua ni hiyo tu. Kwa mtu ambaye anajiuliza hii shughuli umeifanya muda gani sasa hivi, unaweza ukamjibu?
Mimi sijaanza kitambo, ila nilianza nikiimba pale shuleni, lakini officially ama professionally nimeanza tu last year.
Last year tu.
Yeah.
Uliona hii corona bwana, hatuwezi tukakaa nayo hivi hivi.
So nikajiingiza tu.
Inabidi tuingie studio tufanye kweli.
Yeah. So I have 1 year now.
Noma. Na umeshoot, lakini una shoot videos. Unajua msanii Riza, acha nikwambie kitu kimoja. Msanii anapoanza unakuta kwamba sometimes maisha yanakuwa magumu sana, hata video ni noma.
Sana.
Ana shoot audio na nini. Ni nini ilifanya au ni nini inakuwezesha au ilikuwezesha wakati ambapo unaanza mwaka uliopita ukaingia studio, ukarecord, ukashoot video, yani uwezo ilitoka wapi bwana? Alafu pia last year bana kulikuwa na corona ndio imeingia kabisa, mambo yalikuwa magumu sana, lakini ulifanikiwa ukaingia studio ukafanya na producer mkubwa, ukashoot video nzuri. Unaweza ukazungumziaje hiyo?
Nilikuwa na rafiki zangu wawili watatu, mmoja anaitwa Timo Young na mwingine Oria msanii. They just pushed me, wakaniambia Lavie, no, hiyo talent yako huwezi shinda ukiilalia hivyo, hebu tuende studio tuone kama utafanya kitu. So wote ni wasanii, so they pushed me mpaka wakaona nimefanya my first very song ilikuwa inaitwa Comfortable. Yeah.
Ngoma ya kwanza ni akulia yeye.
Hakulia.
Ati oh, sijui Mungu nibariki.
Na I think hii ngoma yake mimi nimepatana nayo mahali. Nimeshangaa hata kusikia ni yako.
Nashukuru sana, nashukuru.
Maeneo fulani hivi, playlist fulani ya gospel inatulianga fiti. So nimepatana na hiyo ngoma hata nimeshangaa ni yako. Kazi poa sana yani.
Nashukuru.
Yeye hakuanza akilia ujue. Alikuwa comfortable kabisa yeye.
Lakini wale wenye wanaanza akilia mambo yao kidogo.
Inaenda mrama, eh?
Tunajua.
Lakini ndio inatakikana hivyo, unakuwa na confidence. Unajua by the way kuna watu wengi wanapitia vitu vingi sana lakini hawezi wakaonyesha tu. Sio? Kwa mtu ambaye anafikiria huyu dada bana ana uwezo, waga ana shoot video kali na nini, hata alianza sawa nini.
Kweli kabisa.
Kuna challenge ambayo unapitia ambayo mtu hajui. Yeye anaweza akaona tu natoa ngoma na nini na mambo yako yanazidi kuwa sawa. Kwa sababu mtu akikuona na producer kama yule anaona huyu atakuwa amefika huyu. Au atakuwa au mambo yake yanaenda rahisi, sio kama kawaida.
Okay. Wacha nikwambie, in everything yenye unafanya lazima kunakuwa na challenge. Iwe kitu mzuri, iwe kitu mbaya, lazima kuna challenge. So mimi niko na challenges zangu mingi sana zenye napitia. Mojawapo ikiwa maybe sometime financial constraints zinaingia. Unapata maybe uko na insults kutoka huku nje, unajua marafiki si wote watakupenda manake umeingia in a gospel venture. So wengi watashinda wakisema unajua yule msichana anaringa mara nini nini. So lazima u understand hiyo situation na pia uielewe.
Yeah.
Vitu ni mingi.
Najua kila mtu anafanya kitu na reason, sio? Hata mimi nikitangaza hapa nina reason bwana.
Yeah, sure.
Riza akimix pale ana reason yake.
Yeah. Yeah, sure.
Lavie akiamua kufanya gospel ana reason
Yeah.
Kuna reason yake pia.
yake. Yako itakuwa ni gani kwa mtu ambaye anauliza kama mimi?
Oh, sawa basi mimi kujiunga na gospel music, I had a purpose to maybe explore my talent.
Yeah.
Like kitu najua tu ni gift yangu na Mungu atanifanya niende popote pale ni awezavyo tu. Ndio maana kila asubuhi, kila kukicha, nikiamka, nikilala, I know that I have something to accomplish. Maybe I need to spread this word, maybe not here in Kenya, not outside Kenya, but even worldwide. Yeah.
Watu wakati ambapo unaanza wazazi walikuwa wanasemaje?
Okay. Mwanzo kila kitu chenye unafanya lazima kunakuwa na ile barrier. Because mi nilianza kuimba nikiwa shule. So they were like, "He, tunakupeleka shule ama unataka uimbe? So must we pay for school fees or we give you money you go to studio?"
Chagua ama studio.
But when I did my first song, my second song now ikakuwa kama imetamba kidogo pale kwetu.
Imefanya vizuri yeye.
Juu ilikuwa ya lugha ya kwetu Kikisii. Inaitwa Ubakwe. So people, then mamangu ndo alianza kuambiwa, yule ni mama ya msanii fulani yule. So sasa akaanza kuadapt nayo. But at this moment my mama and my daddy, they are so supporting na nawashukuru sana. I really appreciate you.
Hii hela ya audio na video inatoka wapi bwana? So, lazima watu wanajua.
Okay, number one.
Mtu anaweza katamani akajua akasikia ako sawa huyo. Kuna mtu anaweza katamani kujua yuko sawa au tunaweza tukamsaidia tukafanya hivi vitu, sio?
Sawa, mimi unaweza nisaidia, haujafungiwa kunisaidia tafadhali.
Kwa maana kwamba haujakuwa signed, eh? Hapo ndo tulikuwa tunazungumzia sasa.
Sijakuwa, mimi siko signed, siko signed. So yeyote mwenye ako pale nje ambaye amesikia hii sauti, una roho ya kusaidia, you can help me. I have so many audios without video.
Aha, na kila kitu kinaenda vizuri.
Yeah.
Video zako waga una shoot wapi?
Popote pale, bora tu unafanya kazi safi na kuko kusafi, tunaweza piga video.
Studio yake iko wapi nani Augusto?
Iko Kisii.
Yeah, iko based pale.
Yeah. Producer Augusto yuko Kisii pale Soneka. Pia kuna producer mwingine anaitwa Dr. B. Pia yuko Kisii. Hao ni watu wenye wanafanya kazi mzuri kwangu na wamenisaidia.
Bado wako pale.
Na director wangu wa video Vinto Nescon, namshukuru, na Vini Mark.
Yule ndugu yako Embarambamba mnapatana sometimes au?
Embarambamba. Embarambamba ndio tunapatana mara kwa mara.
Unamuelewa kwa angle gani?
Embarambamba namuelewa because he's doing what he loves and what he feels it's right for him. Unajua kwa hii dunia huwezi ishi ukipea watu wote satisfaction. Yeah. Lazima ujisatisfy kwanza. Hata Biblia inasema jipende kwanza ndipo upende jirani yako. Yaani mpende jirani yako jinsi unavyojipenda wewe. So anajipenda ndio maana anatupenda sisi wote kwa kutupea zile zote.
Huyu jamaa najua unamjua kidogo, mmekutana ile, mimi sijawahi kukutana naye, labda namuonaga kwa video na nini. Yuko hivyo kabisa maisha yake ya kawaida ina vituko vituko au kwenye video tu, yani kwenye muziki tu alafu inaisha anakaa maisha fulani tena.
Okay. Embarambamba is like akona comedy ndani yake. So yeye everywhere penye anaenda lazima a make sure ameacha watu wakiwa na laughing.
Lazima mcheke. Ehe.
Maybe akona ka click fulani kenye ni kake tu.
Okay.
Yeah, you cannot take that from him.
Nakubali. Hii Kikisii wewe unataka ifike wapi? Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akatumia Kikale na aseme kwamba mimi nataka watu wanifuatilie hata kama ni Kenya nzima bwana, hata kama ni East Africa. Yaani wewe unataka kuiweka wapi? Kwa sababu najua kuna watu ambao bado hawaamini kwamba inaweza kufanya vizuri sana.
Okay, unajua nini? Ukitoka kwenu ukuja hata hapa Nairobi kwa street utaweza sikia ngoma maybe za Kijaka zikicheza. Despite utapata Mjaka akicheza hiyo ngoma, maybe ni mtu wa kabila ingine, so unaona? So me, as for me, Kisii and Kisii language ama Kisii music, it is international, Gusii to the world.
Hiyo inatoka ipende isipende.
Amen.
Nakubali. Tunamalizia labda kwa shabiki ambaye anatazama kipindi sasa hivi.
Amen.
Nataka uzungumze naye kwa sekunde kama 20 hivi. Mwambie kitu chochote tu ambacho unatamani asikie kutoka kwako.
Sawa, to all my fans, to all my friends, to all my relatives, my family, nawashukuru sana. Thank you for the support you have been showing me. Nilianza tu nikiwa mchanga na bado tunaendelea na nyinyi. May God bless you. May God take you far. Nashukuru sana.
Sio?
Yeah.
Tumemaliza, tumebarikiwa Riz bana.